Ili tuweze kunufaika ipasavyo na tuweze kushiriki kikamilifu kwenye uchumi huu wa kidijiti kama nchi, ni lazima tutengeneze mainjinia, tutengeneze watu mbalimbali ambao tutakuwa tumewajengea uwezo wa kutosha wa kuweza kushiriki kikamilifu na nchi kupata tija ambayo inastahiki katika uchumi huu wa kidijiti. Zama hii ya taarifa au digital age ndio zama pekee duniani ambayo chumi mbalimbali za mataifa mbalimbali zimepaa kwa haraka sana, zimekwenda kwa spidi. Kwa nini? Kwa sababu ni zama pekee ambayo huhitaji rasilimali, asset kubwa, pesa nyingi kuwekeza. Unachohitaji ni akili, lakini akili iliyoandaliwa. Ili tuweze kuwaandaa hawa watu wetu vizuri, mainjinia kwa maana ya kwamba STEM, Science, Technology, Engineering and Mathematics, lakini hata wale ambao wanasoma masomo ambayo sio ya sayansi, uchumi, sheria na masomo mengine, nao waweze kushiriki kikamilifu kwenye uchumi huu. Lazima tuwaandae kutokea chini, tujenge msingi imara. Msingi huu unaweza kujengwa kipekee na hizi klabu za kidijiti, mahali ambapo wanafunzi au vikundi vya hiari wanakutana kujadiliana na kuhamasishana, kwanza kusoma masomo haya ya sayansi, lakini kusoma haya masomo mengine wakijua kabisa yatawasaidiaje na wakiwa wanajiandaa kuja kuyatumia vizuri kwenye uchumi huu wa kidijiti.